Jahazi TV.
Mwanajeshi wa zamani wa Marekani Brian McGuinness amejikuta kwenye mvutano mkubwa uliosababisha kutolewa kwenye kikao cha kamati ndogo ya huduma za kijeshi ya senetari mara baada ya kutoa kauli inayopinga Marekani kujihusisha na vita vya Iran, akidai kuwa taifa hilo halipaswi kupigana kwa niaba ya Israel. Na nukuu, "Marekani haihitaji kutumia vijana wake na mabinti wake kwenye vita vya Israel. Hii sio sahihi na hakuna mtu anayetaka kupigana vita kwa ajili ya Israel."
Out! No one wants to fight for Israel!
His hand, his hand! Oh, his hand!
Sir, sir, sir. Let go of the door. Let go of the door. Can you
The senator broke his hand. A sitting U.S. senator just broke the hand of a Marine.
Sir, sir.
Control your Senate.
Arm stuck in the door. Okay, sir.
A U.S. senator just broke the hand of a Marine.
Hand stuck.
A U.S. senator just broke the hand of a Marine. You're a coward.
McGuinness alitolewa kwa nguvu katika ukumbi huo kupitia seneti ya Tim Sheehy ambaye amewahi kuwa mwanajeshi maalum wa jeshi la Marekani UN Navy SEAL akishirikiana na polisi wa bunge Capitol Police, ambapo walipofika mlangoni inaonekana kuwa zoezi gumu na inadaiwa mkono wa Senate McGuinness ulivunjika katika purukushani hiyo. Baada ya hivyo, seneta aliyeshirikiana na askari wa bunge alionekana kuondoka na kuachia askari wakipambana na McGuinness ambaye alifungwa pingu huku akilalamikwa amevunjwa mkono. Mimi ni Zaitun Juma, hii ni Jahazi TV tukikuangazia habari za yaliyojiri kwa upande wa kimataifa.
Jahazi TV.